Ungana nasi katika habari mbalimbali za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Subscribe Ngwenje TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter Ngwenje TV 1. Lakini pia habari zetu unaweza ukazipata katika ukurasa wetu wa Facebook, unaweza ukaandika Mohamed Ngwenje, lakini pia ukaandika Ngwenje Mohamed, unaweza ukatupata na ukapata live bila chenga. Katika video yako hapo unayoiona hapo Ngwenje TV, chini kuna alama nyekundu. Hebu bonyeza hiyo alama nyekundu, alafu itakuja ya kengele, bonyeza na hiyo kengele, utakuwa umesubscribe na utakuwa umejiungana nasi na utapata habari mbalimbali. Karibu mpenzi mtazamaji. Haya, leo hii tunatembelea mitaa ya Midizini kwa ajili ya kutaka kuangalia vipaji mbalimbali kama ilivyo katika Ngwenje TV. Huwa tuna habari za kiburudani, lakini pia tuna habari za michezo. Lakini leo tumekuja katika kijiwe hiki. Tunaambiwa kuna wasanii wengi, lakini hatuwezi kujua kwamba msanii ni nani na anaimba nini. Inawezekana kama ngoma, mdumange na nini na kadhalika. Lakini hapa nakutana na washikaji ambao wao wenyewe watajitambulisha. Bwana, hebu watambulishe kwanza watazamaji wa Ngwenje TV.
Yeah. Hello, what's up Tanzania? Kwa majina naitwa Peter Ibrahimu au almaarufu unaweza kuniita PK Mr. Konki, ni msanii wa Singeli Tanzania na East Africa nzima.
Bana, huyu ndio msanii wa Singeli anajiita PK. Yaani akipanda jukwani, kaa chini, kimbia, timua vumbi, ndo huyu hapa. Yaani watu wengine wanaweza kuwa wasimjue, lakini ndo huyu ndo PK. Maanake wengine wanafikiria labda bonge la baba, lakini ni kijana mdogo tu ndo anakuja sasa hivi kimziki. Hebu niambie harakati za mziki wako
Harakati za muziki wangu hivyo hivyo zinasonga, nashukuru Mungu, tunachofanya kinaonekana, si unajua? Yeah, hivyo tu.
katika kipindi hiki ambacho cha zuio la ugonjwa wa corona, wewe unajipanga vipi kimuziki?
Kipindi kama hiki kwanza unakuta hakuna performance kwa sasa, kwa hiyo wasanii wengi sasa hivi wapo nyumbani kwa ajili ya kila mtu anaunda vitu vipya, si unajua, kwa sababu kama hamna performance, hamna nini mkusanyiko, kwa hiyo kila mtu sasa hivi upo kwake. Kwa hiyo kila mtu sasa hivi anapika mambo yake, kila mtu anapika jiwe kwamba vitu vikija kuruhusiwa kila mtu yupo hewani kwa kitu kipya. Ni hivyo.
Msanii ni sanaa, hebu wape ladha.
Yeah. Ninaamka asubuhi yo, nakumbuka nililala njaa, mimi sina pesa, sabuni mfukoni, ya mkate wala ya mkaa, mimi naona bora niamke tu na kuzunguka nyuma ya mtaa.
Sijaona ile ladha ambayo mimi naijua, ambayo naisikia. Kaa chini, inakuwaje mpaka unafika mahali? Kaa chini, kimbia mbio, timua vumbi. Mimi nataka hebu sehemu hiyo inakuwa kuwaje mpaka unafikia hapo?
Hiyo unajua inakuwa kutokana na mzuka wa mtu. Unajua muziki inakuwa na hisia yake, si unajua? Kama ukishamwimbisha mtu, ukishapandisha moli, moli sasa ushapanda, ushafika sehemu yake. Sasa hapo unaweza ukamwambisha chochote unachotaka wewe, mtu akafanya bila wasiwasi, bila nini. Yeah.
Wasanii wenye majina kama PK ambao linavyofahamika mara nyingi vishenshede vinasumbua sana.
Yeah.
Hebu niambie kwa upande wako wewe ikoje?
Yeah, kwa upande wangu mimi hamna kitu kama hicho. Kwa upande wangu mimi nampenda mtu mmoja tu.
Nani?
Mpenzi wangu ni mmoja, yupo hapa Dar es Salaam, lakini ni mmoja tu, lakini
Ndio Wema Sepetu, maanake nilisikia wanasema kwamba eti unazichanga wanataka kwenda kumchukua Wema Sepetu, ni kweli?
hapana, hapana, sio kweli.
Sio kweli. Jacqueline Wolper.
Hapana. Na mpenzi wangu kwa muda huu bado sijafikia hatua ya kumweka wazi kwa jamii kamtambua mpenzi wangu mimi ni mtu fulani.
Lakini mbona inasemekana ushamtia mimba, sasa hujamweka wazi kivipi?
Yaani hapana, bado masuala hayo.
Sikimtaa nasikia mimi sina kama zeze pia. Nasikia bana PK bana, usione ujanja wote ule kazimika mahala fulani, lakini sasa shemeji ndo tayari.
Hayo ni maneno ya kuambiwa tu. Ni ya kuambiwa tu maneno.
Maneno ya kuambiwa.
Haya yana ukweli ndani yake.
Hayana ukweli wote.
Yeah.
Sasa hebu tuambie mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi wewe?
Mpaka sasa hivi bwana nina nyimbo nyingi tu kwa sababu mimi sijaanza kuimba jana wala juzi, nimeanza kuimba muda sana kitambo. Unakuta nyimbo zangu zingine mtu akisikia nyimbo yangu ya zamani leo mtu anaona kama nyimbo mpya labda toleo jipya, lakini nyimbo zangu nimeanza kuimba kitambo sana. Mimi nimeanza kuimba tangu nipo darasani. Nilikuwa msanii hivyo hivyo mdogo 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 mdogo, dakika ya mwisho nikapata chance ya kuonyesha uwezo wangu baadhi ya matamasha hivyo hivyo mpaka jina langu sasa hivi nao limeseparate kidogo, limetembea tembea mtaani kama hivyo.
Katika kuunga mkono jitihada za serikali kuhusiana na athari hizi za gonjwa hili la corona, wewe kama msanii kuna kitu gani umekiandaa?
Na vitu vingi tu, sema niko na idea yangu, sema na idea ishatendewa kazi na watu wengi sana, nakuta wasanii wa Singeli sasa hivi washaimba wengi karibia watatu wanne hata watano wanafika, lakini naona kama idea nitafanya inaweza ikajirudia, japo nimeshaomba ushauri nikamwambia bwana, kila mtu ana sikio lake la kumsikiliza mtu, kila mtu anasikilizwa kwa staili yake. Labda ningefanya mimi naweza ikawa tofauti. Sema nilikuwa na wazo tu muda niachie kitu kuhusu corona, lakini naona kama idea itakuwa ishapita yani muda wake. Unajua
Jina sasa hivi ni kubwa sana katika PK, lakini vipi katika upande wa mafanikio?
upande wa mafanikio bwana. Hivyo hivyo namshukuru Mungu kazi zangu zinaenda, lakini kwa upande wa mafanikio bwana, kwa mimi mwenyewe mimi naona bado sijafika ambapo sehemu ambapo mimi naitaka, si unajua. Kwanza mimi nataka nione nisionekane msanii eti msanii wa Tanzania, msanii wa Singeli.
Kwa
Mimi nataka niwe msanii bwana, huyu msanii wa kimataifa katoka taifa fulani kaenda kupiga show taifa fulani, si unajua, yani ni hivyo. Nataka muziki wangu.
hiyo sasa hivi sifa tunazosikia ni sifa bila malipo, uongo?
Hapana. Yaani kama yani sasa hivi kama tunasema ni mwanzo. Yaani ni mwanzo wa daraja ya mafanikio kuonekana, kwa sababu sina muda sana kwenye mziki tangu nitambulike, lakini jina langu lipofikia hata wale ambao walikuwepo tangu muda wengine sasa hivi nishawaacha kidogo daraja.
Una mpango wa kumshirikisha msanii yoyote yule katika singeli yako kwa ajili ya kuikuza au kuitangaza zaidi?
Mpango nao. Mpango nao, sema sasa kama unavyoona sasa mimi kama mimi mziki wangu yani mimi ndo baba, mimi ndo mama kwenye mziki wangu. Yaani mimi ndo msanii, mimi ndo meneja, najiongoza mwenyewe, sina uongozi.
Akitokea mtu akukusaidia ungependa kumshirikisha nani?
Mtu wa kunisaidia kama ingetokea, chaguo langu la kwanza mimi mtu ambaye kupiga naye collab kwanza, mtu wa kwanza Nenga Billnass.
Billnass.
Yeah.
Billnass ataimba singeli kweli?
Anaimba, mbona hata jana niliona wamepost nyimbo yao na Meja Kunta akatoa singeli Billnass.
Toa singeli redio.
Yeah, sasa mimi ilikuwa chaguo langu kabla hata nyimbo hiyo haijatoka, hata kabla hata sijaisikia, lakini mimi nishakuwa chaguo langu la kwanza ni Billnass.
Sasa Billnass bwana, Billnass tunasikia bwana, kijana huyu bwana, hebu mbebe kijana huyu, anasema wewe ndio chaguo lake katika kufanya aidha kolabo au kufanya featuring. Kwa hiyo kijana anataka kutoka kupitia Billnass, na kila mtu anahitaji akiwa katika game apate cha kujivunia, watu waweze kusema kwamba bwana Billnass bwana kamtoa kijana. Lakini wasanii wa Bongo Flava inasemekana kwamba mna roho mbaya, mna roho ngumu, yani mna roho ya chuma, hamtaki kusaidia wasanii wengine watoke kimaisha. Kijana anasema yeye anamtaka Billnass. Billnass, hebu mtafute huyu kijana, hebu taja namba zako za simu.
Namba za simu kwa sasa hivi is not connected. Sema nipo katika mitandao ya kijamii, si unajua. Nipo Facebook, nipo Instagram PK_Mr_Konki, hata YouTube pia channel yangu ina jina PK Mr Konki. Yeah.
Kwa hiyo nataka kumwambia Billnass atafute huko. Wakutafute.
Nipo mtandaoni, hata mimi mwenyewe ni followers wake katika mtandao wa kijamii Instagram. Kwa yani
Lakini ulishawahi kumuomba labda mkazungumza naye kuhusiana na hilo?
naweza uka DM check lakini mtu asireply
Hajibu. Na lakini tunajua wapi alipo?
No. Hapana.
Hujui.
Yeah.
Bana, kama unafungulia Ngwenje TV hapo, unamuona hapa sasa hivi hewani ni PK. PK ni msanii wa Singeli na ni msanii ambaye anavuma sana hapa nchini Tanzania na inawezekana na nchi jirani, isipokuwa haelewi kama wanamkubali huko au hawamkubali. Lakini leo sisi tumemtafuta kutaka kujua mziki wake unatokea wapi na amekwamia wapi na anaendelea wapi, kama alivyosema kwamba anataka kufanya featuring na Billnass. Sasa kama kuna wadau ambao wanahitaji kumsaidia PK kwa ajili ya kupata hiyo kumshirikisha huyo Billnass, basi wajitokeze wamtafute huyu kijana. Yuko mtaa wa Kafu tu hapo, ukija mtaa wa Kafu hapo unampata, ukija Mijijini hapo ukiuliza PK, PK ni maarufu kidogo na ni maarufu hasa, unaweza ukamuona na ukaweza kumsaidia akafikisha mziki wake. Subscribe Ngwenje TV, lakini unaweza kutufollow pia katika Instagram yetu Ngwenje TV, lakini katika Twitter pia unatupata Ngwenje TV moja, na katika kurasa wetu wa Facebook unaweza kaandika Mohamed Ngwenje, lakini pia unaandika Ngwenje Mohamed, utapata habari hizi za PK na maswahiba zake. Naweza kuwa sina la ziada kwa sasa, lakini nitakuwa na la ziada baadaye. Bye bye.